Habari ndugu yangu, karibu tena katika chaneli yako pendwa. Mimi kwa majina naitwa Dennis Jenson. Kama ni mgeni katika chaneli hii, karibu sana, na kama bado hujasubscribe katika chaneli yetu, hakikisha kwamba una subscribe na like, pia unabofya alama ya kengele ya notification ili uweze kupata taarifa pindi ambapo tutakuwa na upload video mpya kuhusiana na swala zima la mafanikio. Leo kitu ambacho ningependa kushare ni siri za mafanikio za Self-Made Millionaire, na hii ni episode ya 10 na pia ni episode ya mwisho ambayo inaelezea siri za mafanikio za Self-Made Millionaire. Kama nilivyokwisha kusema katika episode zote zilizopita, episode ya kwanza mpaka episode ya 9, kwamba Self-Made Millionaire ni watu ambao wamejitafutia utajiri wao wenyewe, maana yake walikuwa ni maskini, hawana kitu, wakaweza kupambana mpaka wakaweza kupata mafanikio katika maisha yao. Kwa hiyo leo kitu ambacho ningependa kushare nayo hapa ni siri za mafanikio za Self-Made Millionaire. Kwa hiyo kama bado hujatazama episode ya kwanza mpaka episode ya 9, nenda kwenye description, nimeweka link ya episode zote 9 uweze kutazama. Kwa hiyo naendelea kuwa na fikra za kujiajiri. Ndugu yangu, self-made millionaire wote ni watu ambao walikuwa na fikra za kujiajiri, manake wao ndio watengeneze ajira kwa watu wengine. Kwa hiyo kama unahitaji uwe self-made millionaire katika maisha yako, unahitajika uwe na fikra za kujiajiri. Labda huenda umeajiriwa, lakini unatamani siku moja na wewe uweze kuwa self-made millionaire katika maisha yako. Cha kufanya unabidi uwe na fikra sasa za mtu ambaye hajaajiriwa, manake jione kama hujaajiriwa lakini kumbe umeajiriwa. Kwa hiyo kitu ambacho utakifanya hapo ni anza sasa kuwekeza sehemu tofauti tofauti. Labda unaweza ukajenga nyumba ukapangisha, ukanunua frame, ukakodisha watu wakawa wanafanyia biashara, na ukaenda kuwekeza sehemu zingine tofauti tofauti kwa kufungua biashara mbalimbali. Kwa kufanya hivyo utaweza kuwa self-made millionaire. Lakini ukiwa hauna fikra za kujiajiri itakuwa ni swala gumu sana kwa hiyo kuweza kuwa self-made millionaire. Kwa hiyo self-made millionaire wote ni watu ambao walikuwa na fikra za kujiajiri, na mamilionea wote ni watu ambao wamejiajiri wao wenyewe, na mabilionea wote ukiangalia listi kutoka bilionea wa kwanza mpaka bilionea wa 10, hakuna bilionea ambaye amepata mafanikio labda ni mtu ambaye amepata mafanikio labda serikalini. Lakini kama unahitaji uweze kuwa self-made millionaire katika maisha yako na umeajiriwa, cha kufanya unahitajika ubadilishe ubongo wako, ujione kama hujaajiriwa, kumbe umeajiriwa. Kwa yule mshahara unaopata tenga pasenti fulani, nenda kawekeze sehemu zingine tofauti tofauti. Mwisho wa siku mambo yako yakakaa vizuri, unaweza hata ukaacha kazi ukaanza kuendesha biashara zako mwenyewe. Kwa hiyo unatakiwa uwe na fikra za kujiajiri wewe kama wewe. Wewe ndio utengeneze ajira kwa watu wengine. Kwa ukiweza tu kuwa na fikra za kujiajiri wewe kama wewe, utaweza kuwa self-made millionaire katika maisha yako. Vijana wengi sana wanalalamika saa hizi ajira hamna, lakini ukiweza kuutanua ubongo wako na kufikiria nini, kitu gani cha kufanya, kitu gani ambacho unaweza kukifanya, na ukaweza kuwa na fikra sasa za kujiajiri wewe kama wewe, na ukaamua kujiajiri wewe kama wewe, utaweza kufanikiwa katika maisha yako. Kwa hiyo kama hujapata kazi usilaumu sana, usione kama serikali sijui imefanya nini, hapana. Ila wewe kama wewe una uwezo wa kujiajiri wewe kama wewe na ukatengeneza ajira kwa vijana wengine wengi sana. Kwa hiyo inakubidi wewe usikate tamaa, anza na hicho hicho kidogo ambacho ulicho nacho, mwisho wa siku utaweza kuona mafanikio makubwa sana. Maana hata mbuyu wenyewe ulianza kama mchicha. Kwa hiyo inahitajika uanze na hicho hicho kidogo ulicho nacho na kuwa na fikra za kujiajiri wewe kama wewe. Wewe ndio utengeneze ajira. Maana wewe taifa linakutegemea. Tena ni huenda ni kijana, taifa linakutegemea, una nguvu. Anza sasa kutengeneza ajira wewe kama wewe, jitengenezee ajira yako wewe kama wewe, na utaweza kupata mafanikio katika maisha yako. Kwa hakikisha unazingatia siri na nenda kaitumia katika maisha yako, utaweza kuona mabadiliko makubwa sana katika maisha yako. Tengeneza timu ya watu ambao utakuwa unafanya nao kazi. Ndugu yangu, ili uweze kuwa self-made millionaire katika maisha yako, hakikisha kwamba unatengeneza timu ya watu ambao wanakuwa wanakusaidia katika majukumu yako au katika kazi zako. Kwa hiyo nikwambie kwamba hakuna binadamu aliyekamilika katika dunia hii. Kwa hiyo kuna wakati tunakosea, kuna wakati kila mtu ana mapungufu yake. Kwa hiyo pindi ambapo utakosea itakuwa ni rahisi sana kwa yule mtu kukwambia bwana mheshimiwa, hapo naenda sivyo. Kwa hiyo ukiweza kuwa na timu ya watu ambao wanakuwa wanakusaidia kazi katika maisha yako, itakuweza kuwa ni swala rahisi sana kwa hiyo kufanikiwa katika maisha yako na kuweza kuwa self-made millionaire. Maana self-made millionaire wote haina maana kusema labda mo labda Dewji vile au marehemu Reginald Mengi kusema alikuwa anafanya kazi zote. Hapana, alikuwa ameajiri wafanyakazi wengi ambao walikuwa wanamsaidia kufanya kazi yeye. Maana unakuta yeye yuko ofisini lakini ana kampuni huku, kuna watu ambao wanafanya kazi katika kiwanda chake cha maji cha Kilimanjaro. Kwa unakuta pale maana yake yeye kitu alichokifanya kwamba amenunua masaa kwa watu, yeye anawalipa hela, maana yake watu wanamfanyia kazi yeye. Kwa hiyo ndugu yangu, ili uweze kuwa nayo kuwa self-made millionaire katika maisha yako, hakikisha kwamba unatengeneza timu ya watu ambao watakuwa wanakusaidia wewe kazi mbalimbali au majukumu yako.
Huenda labda unafungua kampuni au unafungua kiwanda, kwa hakikisha kwamba unawaajiri watu wengine ambao wataweza kukusaidia kazi wewe mbalimbali katika ile eneo, na kuwa na watu ambao watakuwa nakushauri mahali ambapo unakuwa labda unakosea, manake hakuna binadamu aliyekamilika katika dunia. Manake kuna wakati ambapo mtu unakosea, kuna wakati mtu ambaye unafanya ndivyo sivyo. Kwa hiyo hakikisha kwamba unatengeneza timu ya watu ambao watakuwa nakushauri na watu ambao watakuwa nakusaidia kazi mbalimbali. Manake hauwezi kuwa self-made millionaire ukitaka kila kazi ufanye wewe mwenyewe. Kila kazi labda unataka usimamie, una viwanda labda viwili, unataka kila kiwanda wewe ndio kasimamie wewe, kila mfanyakazi mjaji wewe. Hapana, tengeneza system, ajili watu ambao watakuwa wanakusaidia wewe kama manager pale, wewe ambao wewe utakuwa unadili na manager tu wale. Bwana, biashara zinaendeje, na wenyewe manager anadili na wafanyakazi. Kwa hakikisha kwamba unakuwa na timu ya watu ambao watakuwa wanakusaidia katika majukumu yako mbalimbali. Kwa zingatia siri na nenda kaitumie katika maisha yako, utaweza kuwa self-made millionaire. Wekeza fedha kutengeneza fedha. Self-made millionaire wote ni watu ambao wanawekeza fedha ili watengeneze fedha zingine zaidi. Hapo ninavyosema hivyo nakuwa namaanisha kwamba kuna watu ambao labda tayari wanakuwa ni wafanyabiashara na biashara zao, lakini wanashindwa kuwekeza fedha kutengeneza fedha. Manake naposema kuwekeza fedha ili watengeneze fedha zaidi, manake ile biashara kwenda kuitangaza labda kwenye maredio, kwenye television, manake pale unaenda kuweka fedha, manake kwenye maredio, kwenye television hawatangazi bure, manake lazima utalipia hela. Manake na wanapoitangaza ile biashara yako, manake wanaipromote brand yako, wanapromote labda bidhaa zako. Kwa kufanya hivyo, ndugu yangu, utaweza kupata wateja wengi sana. Kwa hiyo watu wengi sana ambao wenye mafanikio, manake self-made millionaire wengi ni watu ambao wanawekeza fedha ili watengeneze fedha nyingine zaidi. Unakuta labda kwenye makampuni labda kama ya Vodacom, wamiliki wale makampuni wanaendelea kutangaza kila siku katika television, kwenye redio, wanaendelea kupromote bidhaa zao, wanaendelea kupromote labda vifurushi vyao. Na makampuni mengi unakuta anatangaza sana. Unakuta watu labda ni wafanyabiashara, anaenda kupeleka tangazo lake pale kwenye redio au kwenye television, anaanza kuonyesha ile tangazo lake, manake amewekeza fedha ili atengeneze fedha nyingine zaidi. Manake pindi anapotangaza ile redio au anapopeleka ile tangazo kwenye redio, manake pale atawapata wateja wengine wapya. Kwa kufanya vile, manake ametengeneza fedha nyingine, atatengeneza fedha nyingi zaidi. Kuwa na marafiki sahihi. Watu wengi sana wanashindwa kufanikiwa katika maisha yao kwa sababu gani? Unakuta wanakuwa na marafiki ambao sio sahihi. Mfano labda mtu unakuta ana ndoto ya kuja kuwa milionea, mtu ana ndoto ya kuja kufungua kampuni, lakini unakuta anashinda na marafiki ambao ni labda ni walevi, wanavuta bangi. Kwa hapo utaona kwamba itakuwa ni ngumu sana kwa yeye kuweza kufanikiwa na kuweza kufikia ndoto zake. Kwa hiyo inahitajika ushinde na marafiki sahihi. Mfano una ndoto ya kufungua kampuni, jaribu kushinda na watu ambao wanakuwa wana ndoto labda kubwa kushinda wewe, au ni watu ambao labda wameshaanza kupata mafanikio katika maisha yao, au ni watu ambao labda watakuwa na kusaidia kukujenga na kukupa moyo kusema kwamba utaweza kutimiza hicho kitu ambacho unakihitaji kukifanya katika maisha yako. Kwa hiyo wanasema kwamba unakuwa 50% ya watu wale ambao unashinda nao. Kwa mfano labda unashinda na walevi, obvious na wewe lazima utakuja kuwa mlevi katika maisha yako. Kwa hiyo inabidi usichagua marafiki. Yaani usiwe na rafiki tu bila rafiki, usema bwana mimi na marafiki wengi. Chagua marafiki sahihi wa wewe wa kushinda nao, marafiki sahihi wa wewe kukaa nao na kuongea, kubadilishana mawazo. Kwa hiyo ukiwa na marafiki labda mlevi, ukiwa na rafiki mlevi, lazima na utakuwa mlevi. Ukiwa na rafiki mvuta bangi, lazima na utakuwa mvuta bangi. Lakini ukiwa na rafiki mfanyabiashara, lazima na ipo siku utakuja kuwa mfanyabiashara. Kwa sababu story ambazo mtakuwa mnapiga labda ni story kuhusiana labda na biashara. Kwa hiyo ataweza kukuinfluence na wewe uweze kufungua biashara yako. Ataweza kuelekeza jinsi gani uweze kufanya ili uweze kufanikiwa katika biashara. Kwa hiyo jaribu kuwa na marafiki sahihi ambao watakusaidia wewe kufika katika malengo yako. Lakini ukiwa na marafiki ambao sio sahihi, ndugu yangu, itakuwa ni swala gumu sana kwa hiyo kufanikiwa na kuweza kuwa self-made millionaire. Kwa kama una ndoto ya kuja kuwa mfanyabiashara mkubwa sana, jaribu sasa kutengeneza urafiki na wafanyabiashara. Maanake pale utaweza kujifunza vitu vingi sana kupitia kwao. Maanake wenyewe si wafanyabiashara, kwa hiyo wataweza kufundisha mbinu mbalimbali ili uweze kufanikiwa katika biashara. Kwa hiyo jaribu kuwa na marafiki sahihi ambao wataweza kusaidia wewe kufikia ndoto zako. Una ndoto ya kuja kuwa mcheza mpira, jaribu kutengeneza urafiki na wacheza mpira ambao wanapata mafanikio, na wewe mwisho wa siku utaweza kufikia hapo walipo wenyewe. Kwa hiyo hakikisha kwamba unakuwa na marafiki sahihi katika maisha yako. Kwa hiyo zingatia siri na ukienda kuitumia katika maisha yako utaweza kupata mafanikio makubwa sana. Kuwa na marafiki sahihi. Kama una ndoto ya kuja kuwa mfanyabiashara, anza kutengeneza urafiki na wafanyabiashara. Kwa kufanya hivyo, ndugu yangu, utaweza kuwa self-made millionaire.
Je, umependezwa na video hii? Tafadhali usisahau kulike, kusubscribe pia na kucomment, na pia usisahau kubofya alama ya kengele ya notification ili uweze kupata taarifa pindi ambapo tutakuwa na upload video mpya kuhusiana na swala zima la mafanikio. Asante sana.